Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Tshisekedi amehutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kutoa wito wa kuondolewa haraka kwa kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani nchini humo, yani MONUSCO. Rais Félix Tshisekedi anataka wanajeshi wa MONUSCO kuanza kuondoka nchini mwake mwaka huu ifikapo Disemba, kinyume na mpango wa awali ambapo walinda amani hao walipaswa kuanza kuondoka Disemba mwaka 2024. Tshisekedi ameliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba tayari ameagiza serikali yake kuanza mazungumzo na Umoja wa Mataifa ili kufanikisha mpango wa MONUSCO kuondoka DRC, hususan mashariki mwa nchi hiyo mapema zaidi. Amesema MONUSCO imeshindwa kuleta amani nchini humo licha ya kuwa huko kwa takriban miaka 25 na kuongeza kuwa umefika wakati kwa nchi yake kuchukua udhibiti kamili wa hali ya usalama ili kuleta utulivu nchini humo. MONUSCO yenye wafanyakazi zaidi ya 16,000 imekuwa ikikosolewa kwa kushindwa kuleta utulivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata kuzua maandamano ya wananchi wakishinikiza kuondoka kwa MONUSCO.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.